Irushanwa ni Heroism Football Tournament, akaba rero ari amarushanwa y'intwari. Oreyo abafana bakubita mu mashyi ya kwisi.
Orinda gatoya natangiye kwirukanka bavunagura bamwe,
Kibambasi mu kanya gato reka tuze turebe uburyo zigiye gucakirana hano.
dore ko ataranaherutse kuri iyi stade, ashaka kugira ngo
Ahushe mu ifirimbi umusifuzi Moise. Mpira ukaba utangiye hano kuri stade Amahoro. Abakugezaho umukino ni jyewe Gakuba Abdul Jabal mfatanyije na Christopher Karenzi hano tugiye kubagezaho uyu mukino. Mpira kimwe hagati mu kibuga, mpira bamushyiramo rugondena ariko yabyanze. Mpira utewe imbere hariya vuba, ugarutse kwa Mustafa, akinye neza Saiba adahereza Ezayi, bamushyiramo rugondene. Gabi bati we wasunikanye. Reka turebe, ni kufra hagati mu kibuga. Muvandimwe Jean Marie akaba ari we ugiye gukeba, kebya akantu vuba hariya, turebe kebye neza ariko atanga umupira nabi. Ndayishimiye yari atanze umupira nabi. Abangaha umunyamabanga wa APR Kamarade ari kumwe na visi perezida w'ikipe ya APR FC General Mubaraka Muganga, ndetse n'uwahoze ari perezida w'ikipe ya APR FC Alex Kagame the General. Birakina hano vuba vuba, subizwa Ndayiteze Gitego!
hapa inaonekana uzoefu wa mchezaji mashuhuri kwa karibu sana ya lango.
Gitego! Umunyezamu hano, uyu munyezamu ibintu akoze azabyicuza. Igitego gitsinzwe na Ismaila Diarra. Aha rwose bahita bakoma mu mashyi. Nimundebere umupira hariya bawukinye, umwungeri awutanga nabi, Hussein awusubiza umunyezamu. Niba ashaka gukora ibiki ntawamenya, awufunga nabi. Ya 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 n'akamaramaza abasha.
Hakika bao la kwanza Rayon tayari ameshatinga wavuni baada ya goalkeeper mnavyomwona, huyu ni Barthez Nduwayo ameshindwa kuweza kurudisha mpira mapema kule mbele, aupeleke huko ili waweze kujijua wenzake.
Bao. Haya, pera kaba ugiye guterwa hariya ni kufran. Kufran igiye guterwa hariya nyuma yo gukinirwa nabi kuri uyu musore David. Ikaba ari kufran. Umunyezamu Kasim akaba ababwira ati muhagarare neza, muhagarare neza. Jano wita Kenge bamubwira ati ibintu urimo urakora ntabwo ari byo, urarengera cyane uva mu rubuga rwawe. Katurebe kufran. Kufran igiye guterwa na Muvanane David, kure cyane. Arabonaze Mugume yasindaragiye kira neza, barakomeye hariya Mugume, Mugume rusifaze ariko wapi akuramo hariya, byari bikomeye, byari bikaze hariya kwa nde?
Keza cyane.
Reka turebe Diarra arashose Gitego hariya, Diarra akubise igitego, pira nyuma yo kuzubara hariya arashota, umunyezamu arungurutse inyuma ye.
Na n'ubu yacyakaye.
Igitego cya kabiri, igitego cya kabiri, Ismaila Diarra anafunga bao lake la pili. Huyu Diarra, goalkeeper anaambulia patupu. Hapa naona kocha anampa mawaidha mchezaji wake,
Inavyoonekana huyu kijana machachari kweli kweli, Diarra Smaila. Yeye ni kucheza tu na nyavu. Ni mchezaji anayeangalia tu ndani. Unaona jinsi anavyocheza, gonga za hapa na pale.
Lakini Mugume ndiye alicheza vizuri zaidi.
Mpira ukachezwa vibaya na defense ya Polisi. Diarra wakampa nafasi akaweza kukunjwa mguu na kuweka shuti kali ndani ya nyavu.
Na inavyoonekana goalkeeper Barthez hakutarajia kuwa Ismaila Diarra angeachia kombora namna hii.
Polisi
Alifikiri labda anaweza akatoa pasi. Uzuri wake ni kuangalia lango.
Ndio hivyo bwana, yeye ni kuweka mpira kwenye nyavu bwana, cheza na nyavu.
Na ni kweli, cheza na goli. Cheza na lango utafuta mabao.
Haya, mpira unaendelea, burudani hapa bwana.
Hiki ni kipindi cha kwanza, kumbuka. Bado ni dakika zinasalia karibu 3-4 hivi.
Mpira unachezwa huko, anaondosha, lakini counter attack anapanda Saddam, jaribu korochenga huko, lakini kanyang'anya mpira haraka sana, wanapanda Polisi wengi ya kulia. Huyu ni Mustafa Nsengiyumva. Mustafa atafanyaje? Lakini mpira umetoka nje. Wanafanya mabadiliko upande wa Polisi. Nzarora Marcel ambaye alikuwa goalkeeper wa akiba katika kikosi cha timu ya Rwanda Amavubi huko Morocco anachukua nafasi ya ndugu Barite Zedani. Jana alikuwa mentally hayupo kabisa baada ya kusababisha kufungwa goli la kwanza. Haya,
Inavyoonekana kwa kweli Polisi imelemewa.
counter attack anapanda Shasira, anakwenda Shasira, Shasira na mpira, Shasira mpira, Shasiri ovyo, Diarra, goal!
Hat-trick. Hii tunaita hat-trick. Bado kipindi cha kwanza.
Kijana huyu alitoka kwao Mali kuja kufanya kazi ya kutikisa wavu. Dakika 45 anafunga bao lake la tatu, kwa Kiingereza tunasema hat-trick. Hanale. Polisi wanaanza kutafuna aibu. Je, itakuwaje kipindi cha pili? Lakini goalkeeper mwenyewe ambaye anaingia kasababisha kufunga goli la kiolela bwana.
Ndio. Haya. Hapa anaonyesha jinsi alivyoudaka alafu akachia. Amesababisha bao huyu goalkeeper ambaye ameingia hivi punde tu, yani baada ya kuingia tu mpira
Anampa mpira mwenyewe. Lakini hapa alikuwa Shasiri amejaribu mkwaju ambao ulikuwa hauna nguvu hata kidogo, una kasi.
mwenyewe
Alafu jamaa ndio maana ulikuwa unaona anasema alhamdulillah. Baada ya hapo na kocha kujiuzuru Mjerumani.
nasikia kwamba huenda alikwenda nani Syria baada ya kutoka Ujerumani anaelekea Syria.
Hizo ni fununu ambazo
Jawa na uhakika, lakini linasemwa.
ndio
Nasubiri.
anapanda Jabel Manishimwe, Jabel Manishimwe anapanda Jabel, anakwenda Jabel, Jabel anatoa pasi, goal! El Maestro Piero, mchezaji kutoka Burundi, anaandika bao la nne. Goalkeeper anasujudu, anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Wamejenga mashambulizi vizuri sana kutoka kwa kijana Jabel Manishimwe ambaye ameingia hapo awali dakika chache tu. Ona jinsi walivyocheza. Piero ametoa pasi akampa mwenzake, halafu akafuatilia mpira akakwenda Jabel, sakato chenga vizuri, akatoa pasi, Piero anamimina mpira ndani ya lango.
Mpira wenyewe umeanza kati kati ya uwanja. Walivyoteremka, Jabel akateremka vizuri, kumimina kidogo tu alikuwa ameshaingia ndani ya boksi. Hakuna lingine la kufanya isipokuwa kumalizia ndani. Huyu nahodha wao Piero Kwizera. Kwa kweli inaonyesha kwamba kiwango cha soka upande wa timu hii ya Rayon imejijenga, wakiendelea namna hii. Kumbuka kwamba watawakilisha Rwanda katika mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo haya ni maandalizi na ligi kuu wakiandaa kutafuta angalau kombe kwa mara ya pili mfululizo.
Ndio Kwizera El Maestro Piero, mchezaji mahiri sana huyo.
Haya, kadi ya njano lazima. Ameangushwa chini huyu Balogum Ola Yusuf, mchezaji kutoka Cameroon. Balogum Ola Yusuf hapo anazungumza, hawajaelewa kinachoendelea hapo uwanjani. Beki wa timu ya Polisi 2016-17 ambapo aliweza kuifungia timu ya Rayon magoli 8, goli zote akiwa akizifunga akiingia kutoka kwenye benchi. Wanaonyesha jinsi jana imechezwa rafu na
Zongso Isaie Songa.
Isa Isonga. I say. Lakini unajua soka ina mambo yake.
Wewe subiri, umeshaona sehemu gani kuna upungufu labda na wachezaji kadhaa watakuwa wamesharudi.
Kadi ya njano, wanazungumza, wanajadili tufanye vipi? Angalau tupunguze idadi. Anaingizwa tena mshambuliaji kutoka Kamerun huyo Chris Mbondi ambaye alikuwa akichezea timu ya Sidiata Kapiata kutoka Paraguay, anachukua nafasi ya Diarra
Huyo ni Chris Mbondi. Na ameshapata vitambulisho vyote kutoka shirikisho la soka duniani FIFA. Ya tayari ishapatikana tayari.
ITC transfer
Kwa hiyo anaruhusiwa yani kucheza vizuri bila wasiwasi katika klabu hii ya Rayon.
International ITC kwa lugha ya Kimombo ni International Transfer Certificate. Haya, mpira unarushwa, pambano unamalizika kwa ushindi wa timu ya Rayon Sport bao 4-0.